Wenye wamiliki wa viwanda ndio hao hao wanapewa leseni ya
Ya kuagiza.
Kuagiza
kuagiza sukari. Ulishawahi kuona wapi hicho kitu? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wakulima wetu walioko Ifakara, Kilombero, wakulima wetu walioko Kagera, wakulima wetu wanaolima miwa hapa Sisimizi, wanaolima Pwani, wanategemea kuuza sukari yao, miwa yao kwenye viwanda vya ndani, kwenye viwanda ili vitengeneze
Sugar Kagera. Sukari
sukari. Mkulima analima mua, hana uwezo wa kupima yeye mwenyewe uzito wa mua wake, anaupeleka wao kwa kutumia vyama vya msingi, ndio wanamwambia miwa uliyoleta ni kilo 20. Hao hao ndio wana kipimo cha kuambia mkulima kwamba utamu wa mua wako au sukari iliyokuwemo ni 2%, ni 3%.
ni kiwango kidogo,
Mkulima hana hicho kipimo cha kusema au awepo aone kwamba miwa yangu kweli ilikuwa na 2%. Unaambia miwa yako ilikuwa na maji mengi zaidi, utamu haukuwemo.
utamu wa kidogo.
Sasa hivi yes, obviously.
Unahisi watu watakuwa wanaibiwa? Tafsiri yako,
Yani mimi nakuja kukuuzia simu alafu wewe ndio unaniambia hii simu ubora wake ni huu na bei unanipangia. Hicho kitu ulichokiona wapi? Kwa hiyo wakulima wetu wanaumizwa sana na hili swala, na hawa hao watu wanaomiliki viwanda ambao ukiangalia ni Wahindi.
Viwanda,
Na ninaposema Wahindi sina maana kwamba ni ubaguzi, ni kweli, lakini watu wanaolima miwa hii ni watu wa kawaida tu, maskini ambao wanataka kunani. Alafu ukienda ndani zaidi, hao watu ndio wamepewa mamlaka ya kuagiza sukari kutoka nje. Kwa hiyo wanachofanya, wana create crisis, wanasema labda kiwanda hakina uzalishaji wa kutosha, malighafi hazitoshi, au kiwanda kimefanya nini, kimeharibika.
anafunga kiwanda. Malighafi
Kwa hiyo serikali inawaruhusu wao ndio waagize sukari, kwa sababu wao ndio wanapewa leseni ya kuagiza.
kwa sababu tayari wana leseni.
Sheria inasema wao ndio wapewe leseni ya kuagiza. Kwa hiyo hawa wanaagiza sukari ya bei rahisi kutoka Brazil, kwa sababu Brazil wameanza kulima hii miwa tangu zama za ukoloni, wana na visiwa vya kwao kule Sao Tome, Reunion, Mauritius, wanaagiza sukari kutoka huko Brazil ya bei rahisi, ambayo actually serikali ya Brazil imeisubsidize, imetoa ruzuku kwa wakulima.
Brazil.
Kwa hiyo sukari yao inakuwa bei rahisi, wao wanakuja hapa wanatengeneza super profit. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi inatengenezwa crisis fake, lakini kama wafanyabiashara wengine ndo wangekuwa, ngoja nikupe mfano. Sukari Tanzania sasa hivi hivi tunavyozungumza, mimi naishi Sirari. Sukari ya kutoka Tanzania ikifika Sirari ni shilingi 7,000. Sukari pale Kenya, sisi tuko karibu na Sony Sugar Awendo pale, sukari ni shilingi 3,000.
Sio kiwanda kiko ambacho kiko Kenya sasa.
Ukiwa Malawi au Zambia ni 2800 ukiwa mpakani kule.
Kiko upande wa pili. Shilingi 3,000, 2,000. Hao huyu unasikia anakuambia ukivuka hata Zambia shilingi 2,500 watu wa Tunduma. Lakini huruhusiwi kuingiza hiyo sukari, unakamatwa, unalazimishwa ununue sukari iliyoletwa na kiwanda kwa shilingi 7,000, 5,000.
Unakamatwa
Na hii sukari wenye viwanda wameagiza kutoka wapi? Kutoka nje. Kama hoja ni sukari ya nje, kwa nini leo tusiruhusu mtu yoyote pale Sirari aingize sukari yake na awauzie watu kwa bei rahisi, aingize hata mpaka Mwanza?
au Kyela alete
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hii crisis inatengenezwa kwa makusudi na cartels na watu wanaomiliki uchumi wa sukari, inakuwa scarcity ya sukari, alafu wao wanapewa vibali vya kuagiza sukari. Kama serikali inataka tukomeshe huu
uhuni.
crisis inayotengenezwa ya sukari kila mwaka, iruhusu mtu yoyote achukue kibali wakati wowote alete sukari. Serikali yenyewe ibaki kupima ubora na usahihi wa sukari husika ili isije kaingizwa sukari yenye sumu. Na hatusemi kwamba kusiwepo na udhibiti na serikali kuangalia, ndio mamlaka za chakula zifanye hiyo kazi.
Na hicho na hiyo
Anachokisema kwa mfano, kama mtu anaagiza kutoka nje, mimi nakaa Kyela au Tunduma, nina milioni 100, nikiagiza bei ya kutoka Zambia hapa au Malawi nikaleta hapa nikauza, kwani kuna shida gani kama ina ubora na kama viwanda vyetu haviwezi kuzalisha?
na swali langu Mheshimiwa Msigwa, hatuoni kama uzuri, bahati nzuri juzi serikali pia imesema inawezekana ikaenda kufanya reform ya kisheria, lakini tukibaki kwenye hiyo sheria ambayo inafanyika mpaka hivi sasa, hatuoni kama dhamira ya serikali ilikuwa pengine ni kulinda viwanda vya ndani kwa kiasi Hiyo vilikuwepo kama vinne vitano vilivyopo.
Viko wapi?
Unalindaje kiwanda kama hakizalishi?
Kama kizalisho na kilinda nini sasa?
Unakilinda.
Na ndio maana tukawa na sheria ambayo kimsingi inawapa nafasi wao.
Yes, listen. Kama wangekuwa wanazalisha, tunasema well and good, kwa sababu hiyo fedha itabaki humu inazunguka, na ndicho tuliokuwa tunazungumza. Kulinda kiwanda cha ndani maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huyu mtu ataajiri atanunua kwanza sukari, atanunua miwa kwa mkulima, mkulima atapata fedha, atajenga, atanunua gari, huyu mkulima atanunua mafuta humu ndani, atasomesha mtoto, hela itazunguka.
Ataajiri watu
Kiwanda kitaajiri mfanyakazi, kitamlipa mfanyakazi, kiwanda kitalipa pay as you earn kwa serikali, kiwanda kitalipa corporate tax, kitalipa withholding, kitalipa kitu kinaitwa service levy, na mfanyakazi atafanya matumizi.
ambaye atalipa kodi na mfanyakazi atalipa hela.
Hapo ni kulinda viwanda vya ndani ili fedha izunguke. Lakini kama unasema tuagize consignment ya tani 300,000 kutoka nje, hapo unalindaje kiwanda cha ndani? Unamlinda huyu Katere anayemiliki kiwanda cha ndani, kwa sababu hizi fedha zitakusanywa humu,
Alafu
Kwa hiyo context tunaoibeba ni kwamba sio vinavyolindwa, sio viwanda, ila ni wamiliki wa viwanda
zitapelekwa nje. Wanamiliki watu wachache na makatere walioko serikalini. Hakuna kiwanda kinalindwa hapo. Kiwanda kitalindwa kama kinazalisha, lakini kama mwenye kiwanda anaagiza kutoka nje sukari, ulindi sukari.
kinazalisha
Na ili ulinde hii kiwanda, wenye viwanda watuambie wana uwezo wa kuzalisha sukari ya kutosha na hakutakuwa na crisis
zalisha tani ngapi? Yaani una Hussein Bashe anasema anatoa bei elekezi ya sukari ambayo haipo. Na ndio maana hawa wenye viwanda wazungu wanamsema mmoja, wanasema why keep a cow if you can get free milk. Yaani hawa wenye viwanda wana sababu gani ya kuzalisha kama wanaweza kapata sukari ya bure kutoka Brazil
ya bure.
ya bei rahisi.
ya bei rahisi? Wazalisha nini? Waanze mitambo, waagize, kuna sababu gani? Si bora waagize kule alafu wapige hela. Kwa hiyo hii ni cartel ambayo serikali inatakiwa ituambie wananchi ni biashara ya sukari ya uongo. Wametengeneza crisis fake. Kuna watu hawazidi hata 6 hata 10 wanafaidika na huu mchezo.